Serikali ya Rais William Ruto sasa hivi imebatilisha viwango vya huduma vilivyoweza kupandishwa hivi majuzi na kuathiri utumiaji wa vitambulisho na ada ya kutuma maombi ya passpoti. Kulingana na ripoti, tangazo hilo lilitolewa na Wizara ya Mambo ya Ndani na Waziri Kithure Kindiki alibatilisha notisi ya gazeti ya serikali ambayo ilikuwa imetolewa awali kuhusu ongezeko hilo na William Ruto. Ubadilishaji wa vitambulisho sasa umepangwa kugharimu shilingi 1,000 kutoka shilingi 2,000 za awali. Waombaji wapya wa vitambulisho sasa watalipa shilingi 300 chini kutoka shilingi 1,000 zilizokuwa zimetolewa na William Ruto. Mashtaka hayo mapya yataanza kutumika Januari 2024. Hatua ya Kenya ya kuongeza ada za kupata baadhi ya hati za utambulisho wa kibinafsi ilikuwa imezuiwa kwa muda na Mahakama Kuu ya Nairobi, huku serikali ikijiandaa kwa kesi ya kisheria kuhusu suala hilo. Agizo la wahafidhina la kusimamisha hatua hiyo lilitolewa mwisho mwa wiki jana na jaji wa Mahakama Kuu, Jaji Lawrence Mugambi, kufuatia kesi iliyowasilishwa na mwananchi husika na daktari wa upasuaji Daktari Magare Gikenyi. Kesi hiyo ilitajwa Novemba tarehe 26. Mnamo Novemba tarehe 6, waziri wa mambo ya ndani Kithure Kindiki alitoa gazeti la serikali kutangaza kuongezeka kwa ada zinazohitajika ili kupata vitambulisho vipya vya kitaifa, passpoti na kibayometriki, vyeti vya kuzaliwa, kifo na ndoa, pamoja na makundi mbalimbali ya vibali vya makazi. Tangazo hilo lilikumbwa na kizaazaa mara moja, huku wananchi wengi wakilalamika mzigo mkubwa wa kifedha ambao uamuzi huo utawaletea. Na hivi sasa hatimaye imeweza kupunguzwa kutoka shilingi 2,000 hadi shilingi 1,000 na ile ya 1,000 ikaweza kupunguzwa kutoka 1,000 hadi shilingi 300. Je, mtazamaji, lako ni lipi kuhusiana na ripoti hizi? Na kuachia uwanja huu wa comment section, like video hii kisha usubscribe kwa taarifa zaidi kila siku.